Kuhusu suala la KILLY na CHEED kujiunga katika record label ya KONDE GANG. Leo niko na wana ambao wanazungumzia hili swala. Fahamu kwamba moja kati ya issue ambazo zinazungumzwa mitaani hivi kama wasaliti wamekutana hivi ndani ya KONDE GANG, na leo tunao wadau ambao wanaizungumzia swala hili. Wao wana kipi cha kuzungumzia? Oi bro, inakuwaje?
Shwari vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Eh bwana, mmoja kati ya mtu ambaye nimekutana na wewe kitaani, kwa upande wako nadhani ni shabiki mzuri tu wa mziki ambavyo unavyoonekana, au sio? Lakini hili suala la KILLY na kina CHEED kujiunga katika record label ya KONDE GANG, wewe kama shabiki lakini pia kama mshikaji wa kitaa unaweza ukaizungumziaje?
Swala kubwa hapo ni maslahi. Watu wameangalia maslahi.
Yeah.
Unaweza ukakaa sehemu ambako kwa tajiri lakini na wewe usiwe tajiri. Unaweza ukakaa kwa maskini afu ukaa mfukoni kwako unatuna.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaangalia maslahi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kule kwa ALIKIBA kwa kuwa wasanii KILLY na CHEED walikuwa hawapati maslahi mazuri hivi ama ni yani?
Ndio kitu ambacho kinaonekana kipo hivyo. Kwa sababu ujue kiu ya msanii ni kila siku kuonekana. Anatoka, anafanya vizuri. Sasa kama msanii anataka kutoka afu wewe unayemiliki unampangia jinsi ya kutoka, inakuwa sio. Akiangalia wenzake wadogo kama yeye wanatoka, kila siku wanaachia ngoma, wanaachia ngoma, wanazidi kupaa. Yeye anaenda na hatua ile ambayo ALIKIBA yeye kashapiga hatua kubwa. Aimbe asiimbe, watu wanamjua. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia maslahi.
Watu wanajua kwamba mmoja kati ya wanamuziki ambao mara nyingi sana hawapendi kuweka vitu vyao sana hadharani ni ALIKIBA, na ni mwanamuziki fulani ambaye anaonekana mara nyingi hajihusishi sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wao wakisema kwamba ALIKIBA anakuwa ni mwanamuziki ambaye hatoi support ya kutosha sana kwa wasanii wake. Tumeona hapa juzi kati baada ya Wasafi kumtambulisha Zuchu, tumeona ile promo ambayo alikuwa akitoa Platnumz kwenye mitandao ya kijamii ya sasa ni Instagram, lakini tumeona kwa upande wa ALIKIBA vile ambavyo alimtambulisha Tommy Flavour, akina Kituga na akina KILLY na CHEED, kama watu wanaona kama yuko tofauti fulani hivi. Hii labda ndio sababu hasa ambayo unaweza kuzungumzia kama ndio imewatoa wasanii hao wawili baada ya kuona kama bosi wao hawapi promo ya kutosha kama ambavyo wanapewa wasanii wa Wasafi.
Hiyo ni sababu kubwa ya msingi. Kwa sababu kama Zuchu anatoka ndo nyimbo zake za kwanza afu anatoka followers wa kutosha. Kila sehemu ametawala yeye. Alafu akiangalia wao wapo muda mrefu pale, kuna watu hawajui, hamjui KILLY, hamjui CHEED mpaka leo hii. Sasa lazima wafanye vile, wanaenda sehemu ambapo watapata promo, watapata muda wa kuonekana na watafanya mambo yao wanavyotaka wao.
Lakini tunaona KONDE GANG yuko mtu anaitwa Ibraah. Ibraah toka aingie KONDE GANG sasa hivi ana kama miezi mitatu hivi minne, lakini hatujaona kupata gari, lakini bado yupo kang'ania hatoki. Lakini tumemuona Zuchu naye ana miezi kama minne hivi mitatu hivi, lakini ameshapata gari, mambo yanaenda fresh. Wewe huoni kama kule napo mambo yanaweza kaenda kuwa ndivyo sivyo kati ya KILLY na CHEED afu ikaja kuwa miayusho tena?
Kuna utofauti kwanza unapozungumzia Zuchu, unapomzungumzia Ibraah una utofauti. Zuchu kaja na IP ina nyimbo si chini ya 6 7. Ibraah kaja na nyimbo moja moja. Mpaka sasa nyimbo aliyoachia juzi imefika kama 3 kama 4 5. Kwa hiyo pana utofauti hapo. Alafu kumbuka Zuchu kafanya show kubwa Mlimani City, kumeingia zaidi ya milioni 300 pale 400. Gari aliyopata ni kama milioni 20 25 hivi. Kwa hiyo kuna utofauti hapo mzee. Ile gari hajanunuliwa, kajinunulia. Show aliyofanya Mlimani City yenyewe imempa gari. Yaani show tu ile sio faida, ile ni hasara. Yaani gari tu kwa show aliyofanya kupata gari kama ile, uweze ukasema kanunuliwa gari. Unaweza ukasema kwa kazi aliyoifanya ndio imempa gari. Kwa Ibraah bado mdogo. Kwa hiyo ukisema umpeleke na vitu hivyo kwa uharaka utampoteza. Lazima uende naye kama mtoto, umkuze taratibu taratibu. Ukisema sasa hivi apate vitu hivyo unavyotaka wewe, itakuwa mziki wenyewe utamshinda.
Kuna stories zinaendelea zinakwambia wasaliti wamekutana. Hizi kwa upande wako unaziangaliaje?
Saliti nani na nani?
Yaani KILLY na CHEED lakini na Harmonize pia.
Huwezi ukawaita wasaliti. Huwezi ukawaita wasaliti kwa sababu kila mmoja anatafuta maisha yake. Kwa hiyo sasa unapomuita msaliti unakosea. Kwa sababu Kiba hakuwa na mkataba nao. Na yule Harmonize kule amevunja mkataba. Ameweza kulipa alichotakiwa kulipa, na maana kule kwenyewe anakwenda sio msaliti, na wakina CHEED sio wasaliti. CHEED walikuwa ni kama wapangaji kwa ALIKIBA. Sio watoto wa ALIKIBA, walikuwa ni kama wapangaji. Muda umeisha, mtu anataka kutafuta maisha, basi. Kwa hiyo sio wasaliti, ni watafutaji.
Kule mara nyingi tulikuwa tukiona wakitoa nyimbo na wanakuwa watatu, wanne kwenye nyimbo moja. Tulizoea kuita kama King Music, na mara nyingi pia walikuwa wakienda kwenye show wanaenda wote. Je, unahisi ile kitu ilikuwa inatengeneza mazingira magumu sana kwa wao kujibrand, yani kutengeneza majina yao kuwa makubwa zaidi kama alivyokuwa kibrand King Music?
Ujue kila mmoja na ufanyaji wake wa promo. Kila mfanyabiashara na design yake ya kufanya promo ya biashara yake. Kwa hiyo Alikiba ilikuwa ile ndo style yake. Kwa hiyo na huko kwa Harmonize nako kuna style nyingine. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone kwa Harmonize watatoka kwa style gani.
Sio. Bwana bro, tisha sana. Naye mwingine bro, ni wewe kwa upande wako hapo unaweza ukautia neno gani hapo kwa swala hili ambalo lina make headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusu KILLY na Cheed?
Ah, poa. Ah, mimi bwana sina la kuzungumza sana. Ila labda kiupande wangu ninachozungumza mimi, Cheed namkubali. Siongei sana ila namkubali Cheed.
Unamkubali Cheed?
Sana.
Unahisi kitu gani ambacho kitaenda kutengenezwa Konde Gang baada ya kuingia wasanii hawa wapya?
Hapo kuna kitu kitatengenezwa kikubwa tu katika pande hizo. Kitu kikubwa kitatengenezwa na Konde Gang, Cheed mwenyewe, yani wote H. Yeah.
Watu wanazungumza kwamba kuna uhasama hapo utakuwa unatengenezwa kati ya Alikiba na Harmonize baada ya kuwachukua wasanii wake.
Da, bwana acha. Yaani hapo uhasama lazima utakuwepo katika hizo pande mbili, lakini katika jamii na wasikilizaji wa nyimbo.
Kwa siku za baadaye nahisi itakuja kutokea hivyo. Ingawa sasa hivi maana kipindi amo alikuwa upande fulani ulikuwa kama kuna bifu fulani, ila sasa hivi baadaye nahisi itakuja kutokea hivyo.
Kwa hiyo kule kwa Diamond na Alikiba kutalegea kidogo.
Utalegea eh.
Kwa hiyo beef itakwenda kuwa Harmonize na Alikiba.
Yeah.
Na kulisemekana kama kuna tetesi kwamba kutoka Harmonize katika record label ya Wasafi na kwenda kuitengeneza Konde Gang ni mbinu ambazo zimetengenezwa chini kwa chini na Wasafi mradi kwenda kumdondosha Alikiba. Wewe kama shabiki unahisi ukahisi kuna ukweli wowote hapa?
Sio kweli, sio kweli. Yule kaona maslahi yuko hamna, ngoja atengeneze na yeye jina lake na jamaa atapotea tu. Eh.
Kwa hiyo atapotea nani, Harmonize?
Mondi tunamshusha.
Kumbe hapa nazungumza na timu Konde Boy.
Yeah, Mondi tunamshusha.
Na tunamshusha kivipi sasa ikiwa Diamond sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia ni mwanamuziki ambaye kwa East Afrika Mashariki na Kati ndo namba moja na kila siku anaonekana yeye ndo anaibeba vizuri sana East Africa. Tutamshusha kivipi?
Kuna vitu dogo anavita, kuna vitu anamfuatisha. Sawa, sababu alimfundisha yeye ni ndio, lakini kuna vitu sasa hivi ana prove yule dogo. Kwa sasa hivi lazima atakaa tu Mondi. Lazima atakaa. Na unaona mwenyewe vitu anavyovifanya. Akifanya hivi yeye anafanya hivi. Kwa mpaka povu linamtoka jamaa. Kwa hiyo lazima akae.
Mondi lazima akae.
Atakaa yani.
Yeah. Bwana, kitu chingine ambacho labda kwa upande wako ningependa nikuulize. Unamuona Harmonize sasa hivi